Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ukaanza kutafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nje ya mipaka ya Tanzania, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na mabingwa wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, mara mbili mfululizo. Na unapokuja kuzungumzia kwenye klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ambao waliweza kuishia. Hayo ni mafanikio ya wekundu wa Msimbazi msimu wa 2020-21 ambao umeweza kumalizika wakiweza kuweka vikombe hivyo kabatini. Sasa unafahamu kuhusiana na maboresho ya kikosi hicho kuelekea msimu ujao. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wana kikosi kipana, kwa hiyo wanajaribu kuweza kuangalia penye mapungufu ili kuweza kuongeza nguvu, na ndio maana umeweza kushuhudia usajili kama wachezaji kama kina Peter Banda, Yusufu Muilu na wengine kibao ambao mpaka sasa hivi unaambiwa wameshatua pale wekundu wa Msimbazi, ila tu wanasubiri kuweza kupata maelekezo jinsi gani ya kuweza kutambulishwa pale siku ya Simba Day. Sasa usajili ambao unafanyika sasa hivi pia ni usajili kwa ajili ya msimu ujao, na pia kama unavyofahamu kuna wachezaji ambao wanaouzwa msimu huu kuelekea kwenye timu nyingine. Unafahamu pia ni biashara wanafanya wekundu wa Msimbazi kuweza kununua na kuweza kuuza wale wachezaji ambao wanatakwa kwa dau kubwa. Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kuwaondosha. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Clatous Chota Chama, hapa nazungumzia mwamba wa Lusaka. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu muhimu kabisa ambao wamekuwa wakiweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kupata ushindi kwenye mashindano yake kadhaa. Umefahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wakikosekana kwenye mechi basi mashabiki huwa wanaujiuliza kwa nini leo mwalimu hajampanga Chama. Kama Chama angekuwepo basi tungeweza kushinda. Endapo mechi hiyo wangekuwa hawajashinda na Chama hayupo, basi ungeweza kusikia maswali hayo. Sasa issue ya Chama kuuzwa imeweza kuibuka wiki kadhaa zilizopita kwamba Chama anaondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi pamoja na Luis Jose Miquissone, kila mmoja akielekea timu yake, huku Luis Miquissone akielekea kule Al Ahly. Sasa unazungumzia mwekezaji wa klabu ya Simba, hapa anazungumzia bwana Mo Dewji, mtu mwenye bilioni 20 zake ambaye ameamua kuweza kuziwekeza ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini mwenyewe anakuambia kwamba hakuna faida yoyote ambayo anaipata pale wekundu wa Msimbazi. Huku Haji Sunday Manara yeye anasema kwamba anaongopea watu kwamba hela anayokusanya ni mtonyo mrefu sana, ila anaamua kuweza kuficha. Sasa tuachane na hayo. Mo Dewji ameweza kuthibitisha kuhusiana na kuuzwa kwa Chama na ameweza kufunguka A to Z mpango wa kuweza kuuzwa uko vipi, na mimi nikaamua niweze kusogezea hapa Winner Media. Unaambiwa kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba bwana Mo Dewji ameweza kusema ukweli kwamba wamepokea ofa kutoka klabu ya FAR Rabat kuhusu kumtaka Clatous Chota Chama, lakini kwa sasa bado ofa hiyo ipo mezani na wanaangalia kwa faida ya pande zote mbili, kwa mchezaji na klabu, kabla ya kuweza kufanya maamuzi. Unaambiwa kwamba maamuzi hayo yatatoka weekend hii kwa ajili ya kuweza kuangalia Chama kama ataendelea kubaki ama ataenda kuuzwa, kwa sababu ni mpunga mrefu nadaiwa kwamba umewekwa pale mezani takriban kama shilingi milioni 480 kwa ajili tu ya ada ya uhamisho ambao atakaolipwa wekundu wa Msimbazi ili kuweza kumuuza Clatous Chota Chama kuelekea FAR Rabat. Na Unaambiwa kwamba pia wanamtaka na Larry Bwalya ili kuweza kukamilisha kikosi chao. Kwa hiyo weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment. Unahisi ni wakati sahihi kwa chama